Kumekuwa na stori nyingi zinahusiana na Konde Boy Harmonize ambaye sasa hivi design kama kumekuwa na stori nyingi tu na utata mkubwa, na watu wanajiuliza kwamba Harmonize tangia aondoke pale WCB ni vitu vingi tu hajafanikiwa, lakini mimi nimeamua nikusogezee vile vitu ambavyo Harmonize tangia ameondoka WCB amefanikiwa kuvifanya. Lakini kwa upande wa Harmonize ilikuwa inaonekana kabisa kwamba kipindi yuko WCB vilikuwa ni vigumu kuvifikia. Oh. Lakini ameondoka pale WCB ameweza kuvifikia vitu hivyo. Ni kwa mfano kwamba Harmonize amefanikiwa kumuoa Sarah mpenzi wake yule mzungu ambaye ni ana asili ya Utaliano fulani hivi ambavyo watu wanasema, lakini mimi sina uhakika na hiko ambacho wanasema. So Harmonize ameweza kufanikiwa kumuoa mzungu yule ambaye ameweza kudondoka TZ akaweza kumuoa Harmonize, na design kama hakuna skendo yoyote ya mzungu yule. So Harmonize ameweza kufanikiwa jambo hilo, lakini ukiachana tu na kufanikiwa kimaisha, lakini Harmonize ameweza kufanikiwa kimuziki ambako sasa hivi anashiriki kwenye tuzo kubwa, tuzo ya MTV kwenye kipengele cha msanii bora Afrika, na I hope kwamba inaweza akachukua tuzo hiyo Harmonize, kwa sababu tunaona kabisa anasapotiwa na watu wengi, na hivi karibuni kumekuwa na watu mbalimbali ambao wamejitokeza tena kumsupport Harmonize, wakiwemo Clouds Media ambao waliweza kupost kwenye peji zao zote za Instagram na kusema kwamba baba akasema tumpigie kula Harmonize. Sasa swali ni kwamba baba aliyosema ni nani? Ni yule ambaye aliweka bifu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Clouds ama ni upi? Swali ni hilo. So kumekuwa na story hizo kwamba sasa hivi Harmonize ataweza kuungana na Clouds, lakini leo kwenye uzinduzi pale wa mgahawa wa Konde Boy pia na anahisi kwamba watakuwepo Clouds na wataweza kumsupport Konde Boy Harmonize, lakini Harmonize ameweza kusema kwamba yeye anasapotiana na yule yoyote ambaye anaweza kumsupport. So tutegemee kuona kabisa kwamba Harmonize sasa hivi akiungana na kampuni hiyo ya Clouds Media, kwa sababu yeye ameonekana ni mtu ambaye ameweza kufuta yale yote ambayo yamefanyika nyuma na kujaji ambayo yanafuata. So Harmonize kwa design hapo naweza kusema kwamba amefanikiwa, na upande mwingine wa kusema kwamba amefanikiwa pia, Harmonize amefanikiwa kufungua rebo yake ambayo ni Konde Music, ambayo sasa hivi haijatangaza msanii yoyote, lakini iko mbioni kutangaza msanii wa kwanza kabisa. Sasa tunakuwa na maswali mengi kwamba msanii wa kwanza atakuwa ni nani? Kwa hiyo hilo ndo swali la msingi ambalo watu wengi huwa wanajiuliza. Lakini kwa upande wa Harmonize, kitu kingine kabisa ambacho ameweza kufanikiwa tangu aondoke pale WCB ni kufanikiwa kufungua mgahawa ambao utaweza kugawa chakula bure kabisa bila malipo yoyote, ambao unafahamika kama Konde Boy mgahawa, ambao leo Jumapili utaweza kufunguliwa pale Karume pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tegemee kwamba Harmonize sasa hivi ndo rasmi kabisa ataweza kugawa kile chakula chake ambacho alisema kwamba atagawa bure kabisa, kugawana na ndugu zake, marafiki ambao design kama hawajaweza kupata bahati hiyo ya kufanikiwa na nini. Kwa hiyo yeye anaheshimu watu wake mtaa ambao kila siku huwa wanamsupport na kumuonyesha love ya kutosha. Kwa hiyo na yeye ameamua kujibu upendo ambao wanamuonyesha. Kwa hiyo Konde Boy ameamua kufanya kitu kama hiki hapo. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize ni design kama ameweza kufanikiwa vitu vingi na nini, na watu wamesema kwamba tangia aondoke pale WCB Harmonize design kama hakuna ambacho amefanikiwa, na mimi nikaona sio kesi nikishare na wewe mtu wangu wa nguvu ambaye kila siku huwa anakusanua vitu vingi na kukuambia hiki ambacho Konde Boy ameweza kufanikiwa tangia pale aondoke WCB. Kuna vitu vingi tu ambavyo Harmonize ameweza kufanikiwa, lakini tangia aondoke WCB pia kitu kingine ambacho ameweza kufanikiwa ni kukutana na Rais Magufuli pale Ikulu, yani kuitwa Ikulu na kupigwa nyimbo yake mbele ya marais zaidi ya 12 kwenye tamasha la SADC kama unakumbuka. Kwa hiyo ni msanii ambaye tangia ameondoka WCB amefanikiwa vingi. Sijajua kwa upande wako, je, unahisi kwamba Konde Boy kwa hiki ambacho ameweza kufanikiwa kabla hajaachia nyimbo yake mpya ambayo aliweza kuposti cover ya nyimbo hiyo ambayo inaonekana design kama itakuwa kali, nyimbo hiyo ambayo inafahamika kwa jina la Uno, ambayo hajaweka wazi kwamba atakuwa ameshirikisha mtu yoyote ama ataimba peke yake. Kwa hiyo ni maswali mengi ambayo tunajiuliza kwa Konde Boy. Kwa hiyo utaniachia tu kwa upande wako, utaniachia comment.
Kwenye comment section uniambie kwa upande wako, je, unahisi kwamba Konde Boy Harmonize atafanikiwa zaidi ya hapo au ndo hivyo hivyo tu? Tunacha comment yako, lakini pia endelea subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.